Kwa jifunze kuombea, kwa sababu kuna madhabahu nyumbani kwa baba yenu. Na wengine angalia, Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Kuna watu mmeokoka na ni kweli hamwendagi kufanya matambiko wala zile ibada za mizimu, lakini huwa mnatoaga sadaka indirect. Unasema mimi nimeokoka, mimi sitaki hayo mambo ya matambiko, ila nawatumia hela ya chakula. Umeshashiriki mwanangu hiyo. Mimi nimeokoka, hayo mambo yenu sitaki, lakini nitawapa mchele. Sadaka inaenda kuunganishwa kule. Kwa wanapofanya ile ibada wanataja na jina lako, mkumbuke na Mama Suzi aliyetoa mchele naye amejiungamanisha kwenye hii madhabahu. Hujaenda lakini hela yako imeenda. Na watu wengi tunaogopaga kuonyesha msimamo kwenye familia. Hutaki kuonekana umeokoka una msimamo. Unaishia tu kuhengeng. Mungu hataki ujue wewe namna hiyo. Kama ni yeye sema hey, usiseme watanielewaje. Unaogopa watu watakuelewaje, afu unashindwa kumuogopa Mungu atakuelewaje. Hiyo ni hasara kubwa zaidi. Ni bora watu wasikuelewe lakini Mungu akuelewe.